Mungu alimwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu. Watu wangu wana wa Israeli. Israeli ni familia ya Isaka. Na Isaka ni familia ya Ibrahim.
Yes.
Mungu anatembea na hiyo familia.
Yes.
Na Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu. Hii ni familia ya mtu wangu.
Yes.
Imekamatwa na Wamisri.
Yes.
Ninashuka kuwaokoa.
Amen.
Nashuka kuwakomboa.
Amen.
Anawakomboa wapi? Mikononi mwa Farao.
Yes.
Kuna mikono inaweza ikakontrol maisha yako.
Yes.
Kuna mikono inaweza ikakontrol familia nzima.
Yes.
Wewe fikiria familia nzima na vizazi vyake iko chini ya mkono wa Farao.
Yes.
Iko chini ya mkono wa Farao.
Yes.
Na Farao anatajirika, anafanikiwa.
Yes.
Waisraeli hawajui kama wanamtajirisha Farao.
Yes.
Wanateseka. Ndio kuna wakati wanapewa nyama. Ndio kuna wakati wanakula chakula, lakini wanateseka.
Yes.
Hata siku moja akawaambia, naona wanazaliana sana hawa.
Yes.
Kwa hiyo ili wasizaliane sana, wapeni, waongezeni kazi.
Yes.
Wakaanza kuwapa muda wa kulala mdogo sana.
Yes.
Na kuna watu wananisikiliza kwenye familia hamlali.
Yes.
Kuna mtu anaamua kulala kwako. Kuna mtu anaamua kuzaa kwako.
Yes.
Anasema sasa wazae watoto wa kike tu, wa kiume akizaliwa uweni.
Yes.
Anaamua. Kuna mtu anaamua biashara zako ziweje. Anaamua kipato chako kiweje.
Yes.
Kwa sababu ameteka maisha yako.
Yes.
Nimekuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama walitumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua.
Yes. Amen.
Musa akasema, Mungu nitaendaje? Akasema nenda na miujiza.
Yes.
Ndio maana Mungu anapotuma kufungua maisha ya watu, anatutuma na nguvu ya miujiza.
Yes.
Nguvu ya uponyaji inayoweza kupiga mazingaombwe.
Yes. Hallelujah.
Kinachoendelea kwa watu ni mazingaombwe.
Yes.
Watu wanachezewa viini macho.
Yes.
Wachawi na waganga hutumia viini macho, mazingaombwe.
Yes.
Mungu anapotutuma anatutuma na nguvu ya miujiza.
Yes.
Maana Musa aliuliza Mungu, nitaendaje?
Yes.
Najua jeshi la Farao. Mungu akamwambia, hujui jeshi la Farao. Wewe unaona jeshi lililosimama na wanasimama kama askari, kama majeshi, lakini kuna jeshi usiolijua Farao analo. Ukimuonyesha muujiza atalifumua liliko.
Yes.
Musa akasema ngoja niende. Musa alikuwa anaogopa majeshi ya askari wa Farao. Kumbe sio wale askari wanaotegemea, kuna askari wa kiroho ambao walikuwa na mazingaombwe.
Yes. Yes. Amen.
Musa aliposema waachie watu wangu, Biblia inasema Farao akasema wewe ni nani na Mungu wako ni nani? Musa akasema ngoja nikuonyeshe Mungu wangu. Akachukua fimbo wakaweka chini, ikawa nyoka. Farao akasema hayo ndio majeshi ninayoyatumia ambayo wewe huyajui Musa. Uliacha majeshi ambayo unayajua, lakini kuna majeshi ambayo huyajui. Na miujiza ikionekana, yale majeshi yaliyojificha yanayocheza na maisha yako yanafukuliwa, yanakuwa wazi na yanapigwa wazi. Hapo ndipo Mungu anapoonekana. Biblia inasema Farao akaleta majeshi ya waganga wa kienyeji, majeshi ya wachawi, wakaja na fimbo zao. Walipozitupa fimbo ya Musa ikiwa nyoka, zao zikawa nyoka, kama walikuwa 100 zikawa 100. Ya Musa iko moja tu. Ya Musa iko moja tu. Za waganga ziko nyoka wengi. Biblia inasema nyoka wa Musa akameza nyoka wa waganga wote. Hawakuonekana. Waganga wakaweka mikono kichwani. Miujiza mwingine nao wakashindana nao, bado wakashindwa. Ya pili, ya tano, wakamwambia Farao, huu sio mkono wa Musa. Huyu Musa ana mkono usioonekana.
Yes.
Kuna mkono nyuma yake.
Yes.
Hii miujiza anafanya sio mkono wake, ni mkono wa Mungu.
Yes.
Wakasema hiki ni chanda cha Mungu, ni kidole cha Mungu. Farao akasema mbona mimi sikioni?
Yes.
Mimi namuona Musa.
Yes.
Waganga wakanyosha mikono. Farao akasema mimi naendelea na vita. Mwisho Farao alifiwa na mtoto wa kwanza. Ndipo akanyosha mikono. Nataka nikwambie Mungu wa mbinguni yuko hapa leo na mkono wa Bwana uko pamoja nasi.
Right now is our time to